Je, inawezekana katika dunia hii ya leo kwamba kuna mtu ambaye Mungu ameshakwisha kumfunulia na kumuonyesha siku na saa ile atakayorudi Bwana wetu Yesu Kristo? Je, unaweza kumpata nabii? Je, unaweza kumpata mtume? Je, unaweza kumpata mchungaji? Je, unaweza kumpata askofu? Je, unaweza kumpata mwombaji au mtumishi yeyote ambaye Mungu amempenda sana mpaka akamuonyesha mwaka ambao Yesu atarudi? Tuseme mwaka 2026 au mwaka 2040 au mwaka 2100. Je, yupo mwanadamu wa namna hii ambaye kabisa anaweza kuonyesha au kukuambia kwamba Yesu anarudi mwaka huu, wapendwa? Je, inawezekana kwamba kuna mtu wa namna hii? Maana mpendwa, tunaishi katika wakati au nyakati za nyakati za mwisho. Yaani tuko dakika zile za mwishoni mwishoni. Wakati ule wanasema walala salama, kama nataka kutumia Kiswahili cha mitaani. Yaani wakati walala salama katika ufalme wa Mungu. Sasa wewe ambaye umelala, nasema amka mpendwa, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anarudi muda na saa, mpendwa, usioidhania wewe, anaweza akafika Yesu. Na ndio maana hii siku ya leo ninauliza swali hili kwenu ninyi mnaonitazama, wewe unayenisikiliza, wewe unayefuatilia mahubiri haya ambayo ninakuletea, je, ni kweli kwamba kuna mtu au nabii, mtume, maana unajua wapo wengi wa uongo, ambaye Mungu kweli amempendelea akamwonyesha kabisa kabisa kwamba hii ndo au huu ndo mwaka au hii ndo siku na saa ambayo Yesu anarudi. Ujio wake wa pili utatokea siku fulani ya mwaka fulani, au tuseme tu mwaka, hata sitaje mwezi. Inawezekana Mungu akawa na upendeleo huu akamwonyesha mtu hapa duniani. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo. Napenda nichukue nafasi hii na muda huu kukaribisha tena kuungana nami kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni furaha kubwa tena kuweza kuwa pamoja na wewe ninapokuletea maneno ya Mungu. Mpendwa, kumbuka siku zote mimi ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Oh Bwana ama Bwana, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi sihubiri dini lolote katika dunia hii, sihubiri mpendwa wa Pentekoste, sihubiri Uroma ni Katoliki, sihubiri Uislamu, bali nahubiri Yesu Kristo, Bwana mabwana, yeye aliyetufia mimi na wewe pale msalabani, akazikwa na siku ya tatu akafufuka, mwanaume pekee aliyeshinda kifo na mauti. Oh, akafufuka na siku ya leo yu hai. Huyu ndio mwanaume ninayemtangaza kwako, Bwana mabwana, jemadari wa vita, yeye asiyeshindwa na lolote. Mpendwa, sijui unapitia matatizo gani, sijui una shida gani hapo nyumbani kwako, kama ni magonjwa, kama ni njaa, kama ni nini, mpendwa, maandiko matakatifu yanakuambia kwamba mwambie Yesu, mwambie Yesu. Wewe una shida gani? Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Lakini cha kusikitisha, watu wengi siku hizi unawaambia wanadamu tu, oh baba nina shida fulani, oh fulani, unakimbilia kwa mtu. Maneno ya Mungu yanasema, wewe njoni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo. Sijui ni mizigo gani ambayo imekulemea wewe, kama ni mizigo ya dhambi, kama ni mizigo sijui ya nini. Anasema leteni yote kwa Yesu. Yeye yuko tayari kubeba mizigo hiyo mpendwa, na huyu ndiye Yesu ninayemhubiri kwako, Bwana mabwana, mfalme wa falme. Mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Watu wengi wamemwacha huyu Yesu, wamepotoshwa na hawa wapotoshaji wa kila namna. Mnawafuata, mnawasikiliza, mnashika maneno yao, mpaka wengine wanawadanganya. Oh, funga tuombe, toa vyote hivyo navyo ufe, maana Yesu anarudi. Nenda kutane na Yesu. Mmeona mayesu wametokea Kenya, mayesu wametokea Tanzania, wametokea Kongo, wametokea Rwanda, kila sehemu wako mayesu, makristo wa ajabu ajabu, manabii wa kila namna ambao wanatabiri vyote na vyote.
Mpaka wanakuja na udanganyifu wa namna hii. Mtu anakuambia mimi naongea na yeye na Mungu, Mungu amenionyesha. Wanaanza kuwanenea kwa lugha, oko ta ta ta, oko ta ta ta, oko ta ta ta, oko ta ta ta. Wewe unadhani mtu ananena kwa lugha? Wanaanza kuwatabiria, Mungu amenionyesha hivi, amenena hivi Bwana wewe. Acheni wapotoshaji. Mpaka wanaambia Yesu anakuja siku hii na siku hii na siku hii, au Yesu amesema hivi. Pendwa, sasa swali nilionalo, je, inawezekana kwamba Mungu amempendelea mtu fulani hapa duniani amuonyeshe mwaka ambao, unajua watu tunaamini so, yani kiurahisi sana. Yani mtu anakuja tu, oh, mimi naamini dunia itaisha mwaka huu. Acha, huo ni uongo mpendwa. Maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema onyo. Onyo mpendwa juu ya siku ya mwisho. Onyo juu ya siku ya mwisho. Anasema kesheni, ombeni, maana siku na saa hakuna ajuae, au siku na saa haijulikani mpendwa, hakuna anayejua kabisa. Na ni maandiko matakatifu, sio maneno yangu. Tutaenda kusoma maneno ya Mungu, maandiko matakatifu katika kitabu cha au Injili ya Marko, sura ile ya 13. Tutasoma mstari kuanzia mstari ule wa 32, tutaishia 37 hapa. Mpendwa, nitasoma maandiko matakatifu, au sijui ukasema ni maneno yangu, maana wengi mnapotoshwa siku hizi, mnawaamini watu wanaokuja na vyeti wanaoonyesha, angalia, mimi ninajua, nimesoma, nimefanya research, mambo haya hayajaandikwa kwenye Bible au kwenye Biblia, huenda yako sehemu fulani kwenye kitabu fulani. Hatuvitaki vile vitabu vingine, tunayemtaka ni Yesu. Ninamhitaji Yesu, ninamtaka Yesu maishani mwangu. Mimi sitaki hivi vya watu wengine mpendwa, ni Yesu peke yake, Yesu peke yake na sio mwanadamu mwingine. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya siku ile na saa, hakuna yeyote ajuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Pendwa, amekwambia wazi, yaani sijui kama wanadamu wamekufa, sijui kama shetani ameshaharibu uelewa wao wa kiroho, yaani akili wanazo, maana wana madigrii, wana vitu vyote, lakini kwa habari za siku ya mwisho mpendwa, bado watu wanaambiwa wewe, yani kwa mtu ni mbunge au hata ni waziri au ana cheo serikalini, eti ni kiongozi wa watu, anaambia na vijamaa ambalo imepagawa na mashetani na mapepo, eti wewe leta vitu vyako ufunge, utakutana na Yesu. Watu mpaka mnalishwa nyasi kama mbuzi na ng'ombe. Yaani mtu anawaambia fungeni, hakuna kula chakula chochote, anawatoa kwenye nyumba ambapo mmefunga, anawapeleka nje, anasema anzeni kula, Bwana ameniambia mle nyasi, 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 mbuzi, nguruwe, ninyi. Yaani sijui kama mna akili. Sasa na habari za siku za mwisho au ile siku na saa, kuna watu ambao bado wanataabika sana, wanapata shida. Kwa nini? Kwa sababu mnapotoshwa na hawa majangili hawa matapeli, hawa mafisadi, hawa mambwa mwitu ambao wamevaa nguo sura ya mwana kondoo, eti wanamtumikia Yesu. Mpendwa, sio kila mtu anayesema Yesu Yesu mitaani hapo lazima usikie anamtangaza Yesu yupi. Ni yule aliyekufa msalabani akafufuka, Bwana mabwana, yule ambaye ni mwokozi na mkombozi wa ulimwengu huu. Kwa hiyo maandiko yamesema hivi, hakuna mtu yeyote. Na hapa mpendwa, yani anapoongea neno hili mtu yeyote, na kumaanisha haja achagua kwamba watu ambao hawajasoma theolojia tu ndio hawawezi kujua hili. Yani hapa amemaanisha dunia nzima, yani kizazi hiki na kijacho na vizazi vijavyo. Amesema wazi hakuna yeyote anayejua siku ile. Mpendwa, haya ni maandiko matakatifu, sio maneno yangu. Amesema wazi, ameweka wazi maandiko matakatifu. Anasema habari za siku ile ya kuja kwa Yesu Kristo, amesema hakuna aijuae, yani hakuna mtu yeyote. Amesema wale ni malaika wa mbinguni hawajui, yani wale ambao wako mbinguni pale mbinguni kwa Baba, anasema hawajui na wenyewe Yesu atarudi lini, siku ya kuja kwake itakuwa lini. Na kingine sasa mpendwa, ambacho natakiwa ujue, akasema hata Yesu mwenyewe, Yesu Kristo aliyetufia msalabani kutukomboa sisi wanadamu. Maandiko matakatifu yamesema, na huyu ni yeye mwenyewe alisema, hata mwana hajui. Akasema kwamba anayejua ni Baba peke yake. Yaani Mungu muumba mbingu na nchi ndiye anayefahamu siku ile, asio askofu wenu, asio mimi, sio mhubiri mwingine yeyote, sio nabii, sio mtume, awe ni nani, yani hakuna yeyote anayejua siku ile, habari za siku ile, hakuna yeyote mpendwa. Haya ni maandiko matakatifu, sio maneno ya mwanadamu haya. Sasa ninyi mnaosikiliza tu hawa watu wapotoshaji, oh, mimi najua mwaka dunia itaisha hivi. Hapana mpendwa, kama unataka kujua ufanye nini, mpendwa amesema wewe ufanye kitu cha kufanya ni nini. Ndio tuendelee kusoma hapa, maandiko matakatifu yanasema nini? Anasema hivi, akasema kwamba ajihadharini, kesheni. Kwa hiyo uchukue tahadhari, ukeshe. Kwa hiyo omba mpendwa, ajihadharini, ajihadharini wapendwa, kesheni. Hiyo ndo onyo ambayo wewe unatakiwa kuifahamu. Je, unajihadhari au wewe ni yule ambaye yani kati ya dini na Yesu umechagua dini, au kati ya kanisa na Yesu umechagua kanisa, au kati ya nabii wenu na Yesu wewe umemchagua huyu nabii anayetenda miujiza? Unasikia maneno yake, unafuata, unamuelewa vizuri kuliko unavyomuelewa na kumsikiliza Yesu Kristo au Roho Mtakatifu aliye ndani yako, ambaye alitakiwa akufundishe mambo yote, akufunulie mambo yote na siri zote akuhusu ufalme wa Mungu. Au umechagua tu akuwasikiliza hawa wanadamu? Maana wengi wenu ndivyo mlivyo, sikiliza wanadamu, nafuata, nasikia yale wanayosema. Kwa hiyo ninyi mmechagua kuwa wa dini na sio wa Yesu. Sasa amekwambia, je, unachukua tahadhari, unakesha, unaomba, au wewe ni yule ambaye unakimbia mafuta ya upako, chumvi ya upako, oh, unakimbia pesa kwa nabii, unakimbia sijui vitambaa vya upako, udongo wa upako, mambo ya kishirikina tu. Amesema ujihadhari mpendwa, ukeshe. Haya sio maneno yangu, anasema jihadharini, akesheni. Anasema kwa maana hamjui wakati ule utakapowadia. Akasema ni kama mtu anayesafiri, anaiacha nyumba yake na kuwaachia watumishi wake kuiangalia, kila mtu na kazi yake. Kisha akamwamuru yule bawabu aliye mlangoni akeshe. Kwa hiyo unaona Yesu, unajua unaweza kusema anawaacha wale walio katika nyumba yake, na wewe ndio nyumba hii tunayoongelea. Maana wewe halisia, sio hili limwili tunaoliona. Hapana mpendwa, wewe ambaye ni wewe halisia hayuko ndani. Sasa wewe tunza hili limwili, watu waone kabisa, wakutazama wamuone Yesu. Sasa nasema kila mmoja amepewa kazi ya kufanya. Wewe ambaye uko katika nyumba au wewe ambaye uko ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, umepewa kazi ya kufanya. Swali, je, unafanya kazi uliyopewa na Yesu Kristo au unafanya kazi uliyopewa na dini lenu? Wewe unafanya kazi uliyopewa na mchungaji wako, unafanya kazi uliyopewa na askofu wako kama ndiye Yesu. Na ndio maana kuna watumishi wengi siku hizi wameitwa na dini. Mwingine ameitwa na baba yake ambaye ni askofu, na yeye kaona achukua na mtoto wangu awe askofu, na wewe ukajibandikizia tu, acha na mimi ni ukaparamia tu mambo ya utumishi, kwa kuwa baba ni askofu, si watu watakuwa wananiona na baba, kwa hiyo wataniamini na mimi ni mtumishi. Mpendwa, sio hivyo. Lazima ujue kumtumikia Mungu katika hali ya kweli. Je, umechaguliwa, umeitwa na Yesu mwenyewe, amekupa kazi, unaifahamu kazi uliyopewa na Yesu, unafanya ile kazi aliyokupa wewe, au unafanya kazi ambayo wakati mwingine umejipa wewe mwenyewe, umejilazimisha wewe mwenyewe, umejiamulia wewe mwenyewe, umejichagulia wewe mwenyewe, au umelazimishwa na askofu yenu, au umemuhonga askofu wa dini yenu, na ndio maana unaona yani mambo hayaendi, yani unavyofanya ni hovyo hovyo. Kwa hiyo mpendwa, umepewa kazi, akasema sasa lazima mpendwa ukeshe, lazima ukeshe na ujihadhari sana, maana huyu mwenye nyumba atakaporudi ndo kuna shida hapa. Na wengi wenu mujihadhari sana wapendwa, maana akirudi Yesu hapa itakula kwenu, kwa sababu ninyi mmekuwa watu wa dini, watu wa manabii hawa, watu wa mitume hawa, watu wa maaskofu huku, watu wa manabii kule, watu wa dini kule, watu wa masinagogi huko, watu sijui wa nini kule. Nani ni fujo na ni watu wa kutangatanga, yani hamjui mkae ndani ya nani. Maana amesema kaeni ndani yangu, yani yeye ndio mzabibu, mzabibu wa kweli ni Yesu Kristo. Ndio maana akasema kaeni ndani yangu. Na watu sasa mmekaa ndani ya makanisa, mnadhani kukaa ndani ya kanisa, kutoa masadaka na vikumi na michango na ujenzi vinavyoendelea, unadhani kwamba huko ndiko kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, napenda nikuonye katika siku ya leo kwamba wewe hayo unayoyafanya mpendwa, sio kazi aliyokupa Yesu. Lazima wewe upime na uchunguze, ukae chini, utafakari na utathmini, ujue kwa nini Mungu amekuleta hapa duniani. Kusudi la Mungu la kukuumba wewe mpendwa sio kula ugali, kula wali, chipsi mayai, sijui nini, kunywa pombe, kulewa, wanawake, umalaya na ukahaba. Haya yote mpendwa, hiyo sio kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mpendwa, amesema ujihadhari na ukeshe, kesheni, maana wewe umepewa kazi. Je, unafanya kazi ya Mungu au wewe unafanya kazi zako, unafuata malengo yako, unafuata njia zako? Au wengine wanapigania vyeo makanisani, wivu, ugomvi, nini, fitina. Haya yote yamejaa ndani ya makanisa. Wapendwa, mtaishia kuzimu. Kwa hiyo ujihadhari wewe hapo ulipo mpendwa, maana amesema hata yule aliyewekwa bawabu aliye mlangoni ameambiwa akeshe. Kwa hiyo anasema hivi, basi kesheni kwa sababu hamjui ni lini mwenye nyumba atakaporudi, iwapo ni jioni au ni usiku wa manane au alfajiri, au alfajiri awikapo jogoo au mapambazuko. Kwa hiyo yani hauwezi kujua mpendwa, hatujui. Anaweza kawa akaja usiku wa manane, midnight. Wewe umelala unakoroma, mwenzako amechukuliwa. Ndio maandiko matakatifu yanasema wawili mko shambani, mmoja ameenda, mwingine sijui yuko juu ya nyumba ameenda huko, mwingine atakuwa wewe uko kwenye ndege. Mnaona watu hawajaenea abiria, kumbe wengine wameshaenda. Hiyo ndio siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo mpendwa, na ni siku njema na ni siku bora kuliko siku nyingine ambayo wewe umeshawahi kuona kwenye maisha yako. Ni siku ambayo wengine tunaingojea atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo, maana tutaishi katika nchi mpya na mbingu mpya mpendwa. Haya ndio makao, hapa ndio nyumbani kwa watakatifu, watu wenye haki, wale wenye haki mpendwa, waliotenda na kufanya kumpendeza Yesu Kristo na sio kuwapendeza wanadamu. Ninyi mnaotumikia matumbo yenu. Pendwa, siku imefika, siku imekaribia. Mimi siko hapa kuambia anakuja Yesu kesho kutwa au anarudi leo mpendwa, sijui, naweza kuwa ni miaka 40 mbeleni, miaka 200 huko mbeleni, miaka 1000. Maana maandiko matakatifu yanasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Hesabu za Mungu ni za ajabu mpendwa. Hayo ndio maana haujui. Leo uko hai unapumua mpendwa, hauwezi kujua kesho yako utakuwa wapi, au maisha yako masaa mawili mbeleni, dakika 5 mbeleni, sekunde 700 huko mbeleni, au sekunde 80, sijui. Yaani hakuna juhai. Unajua huu ndio ukweli watu hawataki kuusikia au kuusikiliza mpendwa, lakini ninakwambia wazi, wewe usijivune, wewe una pesa, una mali. Mimi nakwambia mpendwa, akifo Mpendwa, akimheshimu mwanadamu yeyote wala akimwogopi yeyote. Uwe ni waziri mkuu, uwe ni amri jeshi, ujidai nina mafunzo mimi naweza kukutoa hapa duniani. Na wewe mpendwa, wewe sio kitu, ni kama vile vumbi unaloliona hapo nje linapeperushwa na upepo tu mpendwa. Na wewe thamani yako ni hiyo hiyo, uwe na cheo, uwe na degree 1000, PhD, naongea ma PhD, ma masters, ma bachelors, au umesomea mambo gani? Au wewe ni mtangazaji maarufu sana, au wewe ni mtu mwenye pesa nyingi sana kama wakina Elon Musk, uwe kama Donald Trump wa rais wa Marekani, uwe ni kiongozi au amri jeshi wa majeshi ya muungano wa nchi za Ulaya au nchi za Magharibi, au wewe ni rais wa taifa la Urusi, rais wa taifa la China, au rais wa Tanzania, rais wa Kenya, rais wa Burundi, rais wa taifa lolote hapa duniani, Afrika ya Kusini, rais wa Mozambiki, sijui rais wa taifa gani. Mpendwa, uwe na cheo gani hapa duniani, mimi nakwambia kifo hakina hofu na wala hakiwezi kumshindwa mtu yeyote hapa duniani. Maana aliyeshinda kifo ni mwanaume mmoja peke yake, na huyu ndiye namhubiri kwako, na ni Yesu Kristo. Na ndiyo maana nakwambia siku ya leo mpendwa, kuwa ndani ya Yesu Kristo, maana siku na saa haujui. Unaweza ukafa leo, inaweza ikawa kesho. Unajidai umekaa kwenye ndege, unaruka, ndege hiyo imelipuliwa juu au zimegongana, ajali zinatokeaga, mambo mabaya yanatokea mpendwa. Kwa hiyo kaa ndani ya Yesu Kristo ili kwamba usalimike mpendwa. Haijalishi wewe ni mtu gani, askofu, bishop, sijui nani. Haya sisi hayatutishi mpendwa. Kinachotutisha ni pale tunaona kwamba tutamkosa Yesu, tunapoteza wokovu wetu kwa kuyaangalia na kuyaendekeza mambo ya ulimwengu haya ambayo ni mavi kama maandiko matakatifu yanavyosema. Mpendwa, ninakuita katika siku ya leo uwe tayari. Amesema wazi, siku na saa hakuna anayejua, awe ni nabii, awe ni msomi wa kiasi gani, amefanya utafiti research za namna gani, amesomea taifa gani, Marekani, sijui Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji, Ufaransa, Italia kwa Papa Francis, amesoma mpaka Australia, ameelewa mataifa yote. Hakuna ajuae siku na saa ile katika watu wote walio ambao wako hai katika kizazi hiki cha leo, vizazi vijavyo na vijavyo na vijavyo. Maana hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye Mungu amempendelea au anampenda kuliko mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Maana maneno ya Mungu yanasema wazi kwamba sauti ilisikika kutoka mbinguni pale Yesu amebatizwa, sauti ikasema, oh behold this is my beloved son whom I am well pleased, kwamba huyu ni mwana wangu ambaye mpendwa. Mungu anasema ninampenda, yani ana huyu yani ni kipenzi bora wa Mungu Yesu Kristo. Lakini sasa uangalie, japo Mungu alisema kwamba alitudhihirishia kwamba kwa sauti yake kwamba anampenda Yesu, lakini bado hajamwambia asili ya ujio wake pale siku atakapoambiwa Bwana nenda, siku imefika ni leo. Hajamwambia hata Yesu mwenyewe, na wale malaika wa mbinguni hawajui. Sasa wewe mwanadamu, inakuwaje kama sio kuchanganyikiwa? Unakaa hapo unatuambia oh, mwaka 2026, mwaka 2040, mwaka 2050, naona sijui dunia itaisha. Pendwa, hakuna mwanadamu. Kama unapenda kujua tu, unapenda kujua mpendwa, dalili na ishara, yani mambo ambayo yatakuonyesha kwamba ujio wa Yesu umekaribia, yani ishara au dalili ambazo zitakuonyesha kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Unaweza kwenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24, usome Marko 13 na Luka 21. Pendwa, utaona vizuri ishara zote, dalili zote zinazokuonyesha huu ni wakati gani. Lakini habari za siku ile ya kurudi kwake Yesu Kristo hakuna mwanadamu yeyote anayefahamu, hata malaika wa mbinguni na Yesu yeye mwenyewe aliyetufia msalabani haifahamu siku na saa ile. Anayejua ni Mungu peke yake. Yeyote utakayemsikia anahubiri vingine, anaongea vingine, anatoa maelekezo mengine, Mpendwa, huyo ujue ni mtumishi wa shetani, amepagawa na mapepo. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa katika siku ya leo kupokea maneno haya. Ujumbe huu wa siku ya leo, kwa siku ya leo unaishia hapa. Tuendelee kuwa pamoja kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.